People. I do not know how that will be done.
Kufuatia tetesi kwa maafisa wa ujasusi walivamia nyumbani kwa mwanawe aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, viongozi kutoka kaunti ya Nyeri wametoa hisia mseto kuhusu uvamizi huo, huku wakiunga mkono hatua ya maafisa wa usalama. Wenzao pia wamepinga vikali wakisema serikali inakiuka sheria kwa kufanya uvamizi huo. Baadhi yao hata hivyo wametaka asasi husika serikalini kuweka wazi waliko baadhi ya watu waliokamatwa kwa kuhusishwa na maandamano hayo kwa kupinga uongozi wa Kenya Kwanza, akiwemo aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga.
It is my considered opinion that retired President Uhuru has the answer. The answer to all these things that are happening in the space of his family squarely lie in his hands. And this is my argument. So President Uhuru comes and says in Karen, there was a vehicle with a Sudanese number plates. In a high-end estate like Karen, where the children of the former president are living, there are no CCTVs anywhere that could have captured this kind of things. But most importantly, what is the problem with what is the issue surrounding President Uhuru's apparent problem?
Jana haki. And what we saw yesterday was just too sad. And I would say this, Uhuru is a politician. And if the government has a problem with Uhuru, they should deal with Uhuru as the politician. For this particular case, I want to speak particularly on the case of Maina Njenga. Maina Njenga was arrested on Tuesday night. He's not been traced where he is, and nobody seems to know where he is. You know where Maina Njenga is incarcerated because he is not in our police cells. And we are demanding that you release him in the condition he is. The condition you have put in, you release him.
Of this country. It is unfortunate. We do not want to prosecute anybody. We are not witch hunting anybody. And we want to tell Uhuru, we are not like you. We are very different. We are gentlemen. We are people who are God-fearing, and we are not going to come after you the way you did come after us, even when we were innocent, just to intimidate us, to try and force us into a certain political angle. We are not going.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuandamana nami kuanzia mwendo wa saa 1 hadi sasa. Sina la ziada ili kutamatisha taarifa hizi. Mwenzangu kwenye lugha ya ishara amekuwa Demen Evans, mimi ni Beldeen Waliaula. Kwaheri.